Upendi wakisii na mimi ni Mkisii.
We zi. Mi Wakisii nao, we wewe, we huoni huyo mwenye tumepikia ni Mkisii kwanza, kitu ya kwanza alini. We.
Uko na namba ex wako?
Obvious.
Hiyo ni red flag. Mmemalizana na mtu, unafanya nini na namba ya ex? Hiyo nayo.
Ni mbaya, kwani mbaya?
Atakuwa nakukulia tu dem. Shoulder to lean on. Ah, hiyo itakulwa bwana.
Imeulwa.
Imegulwa.
Ex ni mtu mmezaa na yeye, sawa?
Eh.
Labda alikuwa anataka kukukula. Wewe uoni? Alikuwa anataka kuonje.
Hello guys, it's a girl Manzi wa Kibera na leo nimekuja hapa JohncenaSilverTV, nimekuja hapa kuambia subscribe, like, comment, share and invite your friends, okay? JohncenaSilverTV. Kama kawa kama dawa, hapa ndio nyumbani. Na kawaida yetu ni kama kawa.
Mambo ni matatu au sio? Umpende, akukatae, eh? Ama utafute mwingine, au sio?
Ndio hivyo.
Mambo vipi? Rada ni kani? Hii ni Hookup Show JohncenaSilverTV. Niko na Velma, niko na Ilar. Mambo vipi?
Poa sana.
Kila mtu amenitext ananiambia anataka mtu kwambia kuja show au sio? Kinywaji hii kinywaji ilikuwa ya nani kwanza? Kuna kijana amekataliwa hapa sasa hii. Hii kinywaji ni ya nani? Hii ni yako. Na hii ilikuwa ya nani? Hii ni ya yule kijana umekataa. Pia yeye mambo vipi bro?
Poa sana.
Sasa kuna huyu, mambo vipi?
Poa.
Sasa kuna huyu. Ni nyinyi. Mpira ni kwenu. Ongea tu na acha nikushikie.
Okay, mi naitwa Hilary. Natoka Donholm Phase 8.
Kwa Masongo.
Nimekuwa single for quite long na nimekuja hapa kutafuta demu wako serious. Yeah.
Ametoka kwa Masongo. Don't know said Greenspan Mall.
Okay, sijakataa.
Hapo ndo alikuwa anaishi.
Wewe. Okay.
Nikasota.
Yote ni maisha. Ehe, mi naitwa Velma, ama unaweza niita Halima. Mi pia niko single.
Umekuwa single for how long?
Hey. Sijakaa sana, tu kama miezi 3.
Unajua tu si anajaribu kuongea ukweli. Kuna mtu anaweza kuambia 2 years. Yeye amesema 3 months. Ukiona watu wanasema miaka mingi au ni wakora.
Ni ukweli. So mi nataka nikuulize swali. Like your ideal type of a man mwenye unatafuta, unataka jamaa anakaa aje?
Alafu bado mkiulizana makazi, kazi au sio? Ama mtu ache na hiyo.
Tutafika hapo.
Mtafika hapo. Unataka kuna swali ameuliza, umeikumbuka?
Rudia.
Okay, swali langu ni your ideal type of a man, mwanaume mwenye wewe unatamani ama unataka kuwa na yeye, unataka kuwa aje?
Hey, kitu ya kwanza sijui mi ni mfupi, wewe ni mrefu sana kigai.
Eh?
Sasa mbona unacheka?
So hutaki mtu mrefu?
Ah, si sitaki. Hebu kwanza, hebu wasimame tupi.
Sasa si msimame. Acha wanasimama.
Si kwa ubaya aki.
Simame tu murete muonane kama mnatoshana. Simama tu hivi, songa songa karibu na yeye. Uone kama mnatoshana. Yeah.
Sasa unaona, si ananifika tu hapo.
Nakaa mtoto.
Hmm?
Eh?
Ah, ah. Iko sawa, iko sawa.
Kwani wewe unataka mtu mnatoshana ama mtu
Iko sawa. Urefu iko sawa.
Iko sawa by the way.
mfupi?
Haya. Umependa yeye. Urefu iko sawa.
Eh.
Umependwa.
Unajua bado hajanijibu swali like yeah.
Oh, hajajibu swali. Ehe, muulize, mrudie kuuliza.
So unajua like urefu ama ufupi haiwezi fanya like huyo ndiye akuwe mtu unataka ama mtu upende mtu juu ya urefu, unaona?
Mpenda.
So ndio nataka uniambie qualities gani zenye unataka kwa mwanaume, unaona? Yeah.
Okay. Mi nataka chali, ako fiti. Sitaki kitu ya kwanza mi sikunywangi tei, unaona? So sitaki chali ana tei. Mvuta bangi, unajua Kisii ni wavuta bangi. Okay.
Eti nani wafuta bangi?
Hapana, sijasema kitu Wakisii. Wengi ni wavuta bangi.
Hao ndio wako.
Eh.
Hao ndio wako sasa, itabidi uvumilie. Sasa wenye watakupigia wote wanakupana ni watu wa bangi, sawa?
Ha, sina block.
Unaona ashasema tabia zake, ana block, anapenda kublock.
Hapana. Hapana guys, hivyo.
Unajua chenye unasema hapa ndio watu wanakusikiliza. Na hivyo ndio utakosa ama upate, au sio?
Eh, okay.
Nataka
Uliza pia swali, pia uliza swali.
wewe ufanya kazi gani?
Kazi for now siko kazi, but ona unacheka.
Maana unafikiria.
Sikufikiria. Najua usidanganye mtu, mwambie ukweli, unaona?
Mwambie ukweli.
Unajua vitu naweza enda hivi hivi, alafu mpatane, alafu unaona? So better uambie mtu ukweli. For now mi sina kazi.
Na tutakula aje?
But kukula usijali. So hiyo nayo isikupee wasiwasi ama yeah.
Na anaongea kwa sauti tafadhali.
Sawa, acha nitoe sauti.
Unasikia sauti yake iko juu hata akiweka hapa. Bass kama Matiang'i.
Oh, umesema sahii yuko job. Utakuwa job lini?
Hiyo ni Mungu tu anajua kwa sahihi.
Maana wewe si mganga.
Mi naamini tu Mungu atapanga kila kitu.
Maana mganga anaweza kwambia kesho utapata kazi.
Hiyo ni uongo. Uongo. Uongo.
Afadhali Mungu.
Mungu, tegemea tu Mungu.
Okay, hata pia mimi sina job. Hivyo.
Lakini ukimwangalia unaweza ona ni mtu hana kazi.
Haya, hadi ndo nimeshtuka eti hana job.
Na anaishi kwa masongo.
Unaona, nimeshtuka akisema hana job.
Umeshtuka.
Sana, guy.
Labda ako na kazi yake, labda kama uko na kazi yako unamwambia tu.
Ya kazi yangu nayo niko nao. So hiyo utajipanga tu baadaye tukienda vizuri.
Ni biashara ya bangi ama mbona nijibange baadaye? Kwani ni biashara ya bangi?
Kwani ukiniangalia na kama mtu wa bangi ama?
Hapana. Okay, ukai kuna hata mimi nakaa mzee wa bangi.
Okay, mi nakwambia hii ni first time yetu kumeet, unaona? Si poa kudisclose nini kazi yako ama nini, unaona? So we nimekuambia vitu ikienda tu sawa, kila kitu itakuwa sawa. Hiyo isikupee wasiwasi.
We uenda out?
Okay, mi ni jamaa introvert. Napenda tu kuchill like si party, outings. Bora tu tuseme nikiona demu hivyo ndio naweza enda. But alone ama kuinteract na ma I don't.
Okay. Ai, aki, hebu yaulize.
Amesema niulize. Umempenda?
Wewe muulize kwanza ni kabila gani?
Umempenda?
Mimi ni Mluya. Niko half caste.
Yeye ni waingo.
Mimi babangu ni Mkikuyu, mamangu ni Mluya. So mimi najitanga tu Mluya hivyo.
Sana na mimi nilisikia upendi wa Kisii na mimi ni Mkisii. So
Kitu cha kwambia I am not your type.
We zi.
It may cause me a problem.
Wakisii na Wakisii peke yake ndio upendi.
Wakisii nao, wewe huoni huyo mwenye tumepikia ni Mkisii kwanza, kitu ya kwanza alini. We hapana.
Look at you.
mi nakuuliza like kama mtu amekucheat, ni watu wamekucheat ama ni mtu?
Hey, itakuwa aje iendi ku hivyo pia.
So unajua watu ni different, unaona? Huyo alikuwa mtu wako, hatufanani, unaona? So mi ni Hillary na huyo ni ex wako. Kwanza hebu nikuulize, uko na namba ya ex wako?
Hey, y'all, come look at this.
Obvious.
We ni mtaro.
We zi.
Hiyo ni red flag.
Umekataa yeye.
Like mmemalizana na mtu, unafanya nini na namba ya ex?
Hautaki yeye.
Hiyo nayo atakuwa nakukulia tu dem.
Ni mbaya, kwani mbaya?
Aje. Mbona atuongeangi?
Okay.
Si umesikia amesema ako na?
Mbona uko
Nimempigia akasema ako na bibi.
hata akae na bibi, namba yako unafanyia nini? Hiyo ni past. Past unasahau, unaona?
Unasahau. Past tense.
Yeah, John Cena, hata unaona hiyo ni first red flag.
Kabisa. Kwa hivyo wewe uko na namba ya ex.
Nafanyia nini?
Yeye ako na yako.
Hata sitaki kujua. Sasa hajai nipigia, so sijui kako nayo.
Hajai kupigia.
Mtu mkimalizana na mtu hufai kukuwa na namba yake, unaona?
Tuto.
Hiyo ni red flag. Like unajua vitu naweza enda hivi hivi upata wamerudiana na ex.
Wamekukulia.
Shoulder to lean on.
Amekula demu.
Ah, hiyo itakulwa bwana.
Imekulwa.
Imekulwa.
Lakini mbona mliachana ex wako?
Okay, sijawahi mkosea kitu ya kwanza. As in tulikakaa naona so tumekakaa kaa tuseme one month hivyo.
Oh, kwa hivyo mmedate one month.
Eh.
Hiyo si dating, haitwingi dating. Sasa tuambie after huyo wa one month, wa nyuma ni nani?
Ai we hakuna.
Juu sasa kusema kwa hivyo huyo ndio uko na body count ngapi?
La.
Hauna?
Umedate watu wangapi? Maboys wangapi?
Wawili.
Wawili.
Eh.
Na wa kwanza, huyo wa kwanza mlidate muda gani?
Ai, huyo tulikaa sana we. Kama miaka 3 hivi.
Na ni unajua ukidate na mtu muda mfupi unawacha. Mimi siwezi date na mtu one month niseme ni ex wangu. Mimi nimedate na mtu one month lakini simuhesabu kama ex wako. Ex ni mtu mmezaa na yeye, sawa?
Eh.
Ah, hiyo one month, hiyo ni dating gani?
Eh? Na uko
So mi swali langu, nani alikuwa na makosa kwa hiyo one month? Juu huwezi niambia one month mmejuana ndio mapenzi iko juu na bado kuna kukosana.
Yeye.
Kabisa.
Unaona?
Nani alikuwa na makosa?
Si yeye.
Makosa gani?
Mi alinipigia simu akaniambia ameoa hivyo.
Oh, labda alikuwa anataka kukukula. Wewe uoni? Alikuwa anataka kuonje.
Ai, okay, ni sawa. Lakini sasa si nilikubali na nikamsahau hivyo.
Juu hiyo. Hiyo nakubali tu. Hakuna hamwezi endelea tena juu.
Eh. Eh, sikumtukana, si hivyo.
Unaona, tukirudi huko nyuma, ndio maana nimeona ako na bado na namba ya ex yake.
Inafaa hivyo.
Juu ni one month, huyu demu anapenda huyo ex wake. Unaona? Wali date for one month na bado ako na sasa unaona bado anampenda yeye.
Namba yake.
Unaona? So sioni.
Uone kama una date, unaweza penda yeye.
Hai, hapana.
Simwambie.
Hiyo mi kwangu sioni ka itamake. Like unakaa muongo sama muongo, uongei ukweli. Like I make sense, like ukisema mmedate for one month na umefanya all the things and then unasema bado uko na hiyo.
Okay.
Na mbona wa kwanza umesema "Ai, hiyo zi kwani bado mko na yeye ama uliona na kwamba namba, sikwambi namba.
Kukuwa na ex wangu?
Huyo wa nyuma.
Ah, siko.
Pia ameoa.
Sijui juu tumekaa miaka kama hatujaongea, kama hatujaonana hivyo.
Lakini unashuku. Na unajua ukiona mwanamume si rahisi kuacha mwanamke. Unajua, unaona? Unajua pia sisi kuna kitu tunaangalia. Labda wana watch. Wana watch tu, unajua wana watch. Mtu kama mimi siangaliangi demu kama eti niangalie urembo. Mwanaangalianga kwanza tabia. Urembo inakuja namba 2 au sio? Hata wanasema tabia ni kubadilisha. Kuna watu wabadiliki. Alafu ama vipi? Si ndio? Cameraman, si ndio? Cameraman, si ndio? Ama wewe unaangalia kwa demu unaangalia tabia ama nini?
Ni ukweli wanaume. Okay, for me tabia lazima ikue. Unaona?
Tabia number 1.
Unajua huwezi leta dem mwenye ako tu hivyo hivyo, unaona? Kuna ile kitu yenye mtu amekuwa nao kutoka utotoni, kuibadilisha ni ngumu.
Lakini sasa huyo huwezi jua, juu hauwezi jua.
Unajua, okay, for the first time huwezi jua, lakini mkikaa na yeye utamjua.
Na wewe hatuwezi jua tabia zako.
Okay, sijakataa, but ukiangalia mtu utamjua.
Kwa hivyo example wenye umemwangalia unajua nini?
Unaona? Ni mpole but pretender. Ni ukweli.
Ai we, sijawahi kuwa pretender guy. Hey. Sijawahi kuwa pretender.
Na wewe ukimwangalia.
Kwa upole naye nakuanga mpole by the way. Hata ukinikosea we, mimi nitakuangalia tu.
Malizaneni sasa, tumalize show. Bado wako single. Huyu ako single na huyu ako single. Umeona? Bado hamjapata mtu. Lakini kuna watu wako bado nitakupea uchague. Kuna wengine walikuwa wanakuja Jumamosi, bado kuna wengine. Leo ni Saturday, Thursday.
Yeah.
Saturday bado kuna wengine. Alafu kuna wengine watapiga simu.
Sawa, wewe ukipiga tu simu ukipata mtu tu mpoa, mi niko na niko serious.
Na siwezi jua kama ni mpoa mpaka mkutane, au sio?
Ni ukweli?
Uchague.
Okay, unajua kitu kizuri kwako haiwezi kuwa mzuri kwangu.
Kwangu kabisa.
Kwangu unaona? Yeah, type ni
Kwa hivyo tuseme kwa hii show ya leo imekuwa hivyo, umeona, si ndio? Waambie bado uko single.
Yeah. Eh, mi bado niko single.
Na ako soko. Niwaambie pia wewe.
okay, for me naweza waambia nimekuwa date but ijaenda tu venye nilikuwa nataka. Dem mwenyewe umeona venye tu imekuwa, but mwenye anakuja mzuri ama mwenye tutaelewana, ya tutasonga.
Sawa, tuangalie next.
Ukimaliza kuwatch hii subscribe, iko ingine next, au sio?